Mheshimiwa Naibu Waziri, ushauri ambao umetolewa hapa na waheshimiwa wabunge, kwa niaba ya bunge tuko pamoja na tuko tayari kuweza kuufanyia kazi. Kwetu sisi huu mfumo tutaendelea kuusimamia kama ambavyo tayari wananchi wetu wamekwisha kupokea, kwa sababu unatupa msaada mkubwa sana hata ndani ya serikali. Mheshimiwa Naibu Waziri, moja ya wajibu mkubwa tulio nao ndani ya serikali ni kulinda haki ya mkulima. Sasa ili uweze kulinda haki ya mkulima ni lazima uwe una uhakika na mfumo wenyewe ambao unampa haki mkulima. Kwa mfumo wa stakabadhi za ghala kwetu sisi kama serikali ngazi ya wilaya na kamati ya usalama kwa ujumla unatusaidia sana kwenye kulinda haki ya mkulima. Mnunuzi tunajua wapi tutampata, na ili anunue tayari atakuwa ameshaweka bondi ya mnunuzi. Kwa hiyo tunakuwa tuna uhakika kwamba mazao ya mkulima wetu lazima yatanunuliwa kwa sababu mnunuzi ameweka bondi. Lakini taasisi za kifedha tayari tunashirikiana nazo ili kuhakikisha fedha ile inamfikia mkulima. Changamoto ambayo umeisikia hapa Mheshimiwa Naibu Waziri ya malipo kwa wakati tumeendelea kuifanyia kazi. Kwa bahati nzuri wenzetu hawa wa wizara, wataalamu wetu wameshatoa mwongozo, kila tunapoanza msimu wanatoa mwongozo. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwenye mwongozo ule unaelekeza ndani ya siku ngapi mnunuzi awe ameshalipa, ndani ya siku ngapi mkulima ameshapata fedha. Wajibu wetu kama serikali huwa tunaendelea kusimamia ili haki iweze kupatikana. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Naibu Waziri, tuwatie moyo pamoja na waheshimiwa wabunge, tuendelee kuusemea sana huu mfumo kwa sababu moja kubwa. Mazao mengi ya kibiashara hasa haya ya kusini huku soko lake ni la nje, Mheshimiwa Naibu Waziri. Sasa ili soko la nje liendelee kuwa na uhakika, lazima tulinde ubora wa mazao ambayo tunayapeleka nje ya nchi. Mifumo holela haiwezi kulinda ubora wa mazao haya.